How are you today? Tunaendelea na kozi yetu, tunaendelea na semina yetu inahusiana na mambo ya kusave na kuinvest, how to save and invest for beginners, kwa sisi ambao watu tunaanza, lakini sio kwa ajili ya watu ambao tunaanza tu, hata wale watu ambao wameshapata hii elimu kwa muda mrefu. Ni kitu kizuri kujikumbusha. Unaweza kujikuta kuna baadhi ya vitu unavipata, sio mbaya kujikumbusha. Tunajua ni kitu kizuri sana kupata hii elimu mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kujipatia uzoefu na vitu vingine kama hivyo. Facilitator wenu leo naongoza hii mada ni mimi Mr. Michael Nashon, Mr. Kileleni kwa jina lingine, mwandishi pamoja vile vile ni mtu ambaye nahusika na mambo ya uandishi wa hivi vitabu na vitabu vingi tu tofauti. Kwa mtu yote ambaye atakayehitaji huduma hii, huduma yetu, unaweza ukatupata kwa kutucheki kwenye Instagram, Mr. Kileleni. Unaweza kuja kwenye WhatsApp, hata kwenye namba za simu. Namba za simu inapatikana kwa 0657 038804. Kwa wale wote ambao hawajanifahamu, hawanijui, ndo biashara pamoja na bidhaa ambazo tunazitoa, siwezi kusema ni biashara ila huduma, maana yake hii ni huduma, unasaidia watu. Kozi tunauza shilingi 20,000, inaweza ikapanda au ikashuka, lakini kwa watu wengine vitu kama hivyo wanavipata kwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni hela, ni fee ya kawaida sana, ni ada ya kawaida, ni ada ndogo mno, huwezi kuifananisha na thamani ya hiki kitu ambacho nawapa. Tunaendelea. Kwa hiyo leo hii ndio sehemu ya tatu. Kwa hiyo itakuja sehemu ya 4, sehemu ya 5, sehemu ya 6, tuangalie mwisho itaishia ngapi, lakini ni sehemu ya tatu. Na sehemu hii ya tatu sana sana inahusiana na vile vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye mwanzoni kabisa kabla hatujaendelea. Hebu tujikumbushe katika sehemu ya kwanza na ya pili ni vitu gani. Sehemu ya kwanza na ya pili ilikuwa inahusisha na jinsi gani ya kuwekeza, jinsi gani ya kuweka pesa. Kwa wote ambao tunaendelea na hii semina yetu, inabidi wakumbushe kitu cha kwanza au kitu muhimu kabisa. Siwezi kuingia sana ndani ili kwa ajili ya watu ambao hawajawahi kufanya investment, hawajawahi kuwekeza, hawajui maeneo gani ya kuwekeza. Kwa hiyo nitaenda kidogo juu juu. Tukijaliwa, Mungu akituwezesha, mwezi wa 10 mwaka wa 2021 au mwezi wa 6 kuendelea mbele, mpaka mwezi wa 10 kuendelea mbele, tunaweza tukaja na semina nyingine ambayo hiyo ni kwa masterclass. Sasa kwa wale ambao watu ambao tuna uwezo wa kuingia deep, tukaingia ndani, tukaanza kupekenyua kila kitu ambacho tunataka kukijua, tuanza kufanya comparison kama ya hisa, kama ya bondi, tunatumia vitu gani na nini. Huko kote ndo tutafanya hivyo. Hapa tunaweka vile vitu vile vya juu juu tu. Tutaingia ndani kidogo, lakini hatutogusa ndani. Sehemu iliyopita tulijifunza kuhusiana na jinsi ya kuwekeza, nikazungumzia jinsi gani ule uwekezaji ambao jinsi ya kusave sehemu ya kwanza, jinsi gani tuna save kwenye vibubu, michezo ile ya kupeana, wengine wanaita vibati, kwenye benki, kwenye SACCOS, kuna vikoba, kuna majirani, kwa muuza duka, baba mkwe, mama mkwe, mchagoni, wengine wanaficha kwenye mashamba, vitu kama hivyo. Sehemu ya pili nikaelezea njia zipi sahihi za kuwekeza au za kuweka akiba na kuwekeza. Kwa sababu semina yetu inasema unaweka akiba, alafu baadaye ile akiba yako unaenda kuiwekeza. Kwa hiyo sehemu ya pili, zile njia sahihi za kuweka akiba na kuwekeza. Kitu cha kwanza kabisa kuifanya ilikuwa ni kuweka lengo. Wengine wanasema malengo, wengine dhumuni, zile specific goals zetu, lengo maalum. Unasema kama mimi nataka niweke kiasi fulani ndani ya mwaka huu kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kama kwa ajili ya retirement, kwa ajili ya kununua kitu chochote au mtaji, vitu vyovyote. Kitu cha pili ilikuwa ni formula ipi tunaitumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lengo, pili formula. Lazima tuwe na formula ya kutuwezesha ambayo ni 10% rule, haina haja, unaweza kuweka hata 1%. Sehemu ya pili, sehemu hiyo ya pili, lakini kipengele cha pili, cha kwanza ilikuwa ni formula, kipengele cha pili kwenye hiyo formula inasema ujilipe wewe mwenyewe kwanza hiyo asilimia. Haya, kwa sehemu ya tatu, njia ipi ambayo tunaitumia. Kwa hapa tulisema katika hizi njia zingine zote zinakuwa ngumu. Njia nzuri inaitwa ni automation. Unaenda kwenye benki yako, unaenda sehemu ambayo unafanya kusave na kufanya investment. Kuna form moja wanaita discount form watakupa, ambao utajaza details zako na za mwajiri wako. Kama wale watu ambao hawajaajiriwa, unaweza wewe mwenyewe kujiwekea utaratibu tu wa kuweka, sio lazima uwe na hivi vitu ambao haviwezi kuja. Kingine nikazungumzia kuhusiana na akaunti tatu muhimu: investment account, ambayo hii ndio tunaizungumzia. Kuna emergency fund ambayo mishahara yako, kipato chako cha miezi mitatu, sio lazima miezi mitatu. Unaweza kuwa na kipato chochote unakiweka nyumbani ili kwa ajili ya kusaidia na mambo mengine. Na kingine ilikuwa ni ile sehemu ya ku have fun. Tumezungumzia kwamba kuna have fun au unaweza kuwasaidia watu, hii sehemu nyingine ambayo. Kwa hiyo katika hivyo nahisi sehemu hizo zote tumeshazielewa, na kama haujaelewa bado, hebu rudi nyuma kwenye ile semina ya kwanza ukasikilize. Hivi vyote nimeshavizungumza, nimevizungumza kwa mapana yake. Kwa hiyo sasa leo tunazungumzia nini? Katika kitu cha leo ni tuna, kabla ya kuendelea, mara nyingi mimi napenda kutoa muongozo na vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye, alafu baadaye tutaendelea navyo. Kitu cha kwanza kabisa tuna resources zetu. Kule nilisema reference, lakini hapa sisi tuna resources. Kuna resource gani ambazo tumezitumia? Kuna majarida au tuseme website ambazo tulitumia. Website ya kwanza ni Forbes, ya pili ni Elux, ya tatu ni The Wall Street Journal, ya nne kuna gazeti la New York Times. Kuna page fulani nilitoa ya mwaka 1991, kitu kama hiko. Nyingine ni Investopedia, nyingine ili jarida la The Economist. Sawa? Yes. Alafu kuna website zingine, kuna BOT, Dar es Salaam Stock Exchange, New York Stock Exchange, London, kuna Vanguard Group, kuna Man Group, kuna website ya Ray Dalio, ya Bridgewater Associates. Kwa hiyo ni sehemu kama hizo. Kingine tuna vitabu. Kitabu cha kwanza kitakuwa ni The Intelligent Investor, Benjamin Graham, kuna Cash Flow Quadrant, Robert Kiyosaki, pamoja kuna Unshakable Tony Robbins. Kwa hiyo ni kama kutakuwa na vingine vyovyote haina shida, manake hizo ni resources ninazozitaja ambazo tutaenda kuzitumia kwenye baadhi ya sehemu, lakini siwezi kusema labda hii imetokea wapi, imetokea wapi. Kwenye baadhi ya pointi zinaweza zikajitokeza za hapa na pale. Haya, kitu kingine ambacho huwa wanapenda kukisema ni kwamba inabidi tujiwekee kama utaratibu kwamba mimi natoa ushauri na naongoza semina hii, lakini inabidi uwe aware. Sawa? Vile vitu vya kuwa aware navyo. Kitu cha kwanza, mimi sio mshauri wa mambo ya kidini. Inawezekana kuna baadhi ya vitu tukawa tunavizungumza, kuna watu wengine dini zao zinaenda kinyume na hivyo vitu. Kabla ya kufanya uamuzi wote, kama utasikiliza Yesu, unaweza kusikiliza afu hebu utoke uende kwa mtu ambaye anahusika na haya mambo, anayehusika. Usiende kwa mtu mwingine wowote, kwa sababu shida kubwa inakuwepo, mtu anatoka anaenda labda kwa mchungaji wake au shehe wake ambaye hajui kuhusiana na mambo ya finance. Mtafute mtu ambaye anajua kuhusiana na finance, anahusiana kuhusiana na mambo ya fedha, kama atafanya kazi kwenye benki hizo za fedha zinazohusiana na haya mambo na nini na nini, na ambaye ni kiongozi wa dini lakini anajua hayo mambo, na kama sheria wanaita, kama mambo ya Kihindu, kama mambo ya Kikristo, anayefanya benki huko akueleweshe vizuri. Kwa hiyo mimi investment yangu siangalii wewe upo katika upande gani. Mimi natoa tu elimu kwa ujumla. Kingine, uwekezaji una faida na hasara. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Kitu ninachofundisha mimi, strategy nyingi sana zipo safe. Sawa? Ukizifuatisha hauwezi kupata hasara hiyo unayosema. Yaani ukizifuatisha humu ni faida kwa kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa diversification. Kwa hiyo hatuwezi kuweka mayai yetu yote sehemu moja. Kitu kingine, long term investment ndiyo ninayofundisha mimi. Kwa hiyo kuna long term afu kuna tunaweza tukaingia kidogo kwenye active. Active wanaita active trading, kitu kama hiko, lakini si promote hata kidogo kuhusiana na day trader. Why? Kwa sababu watu wengi ambao nawaelewesha kwa sasa na hata kwa baadaye, wengi hawana muda huo wa kuanza kwenda kuanza kuangalia zile chati, sijui leo New York Stock Exchange, sijui Dar es Salaam Stock Exchange, saa gani imepanda, saa gani imeshuka. No guys, sifundishi hivyo vitu. Na mimi siwezi kukuelekeza kuhusiana na day trading. Nitachukua tu baadhi ya point ambazo zinatumika kote kote. Mimi nafundisha kuhusiana na long term investment kuanzia miezi 5, miaka 2, 3, 10, 20, 25, 30, 40, yes, kwenda huko. Kwa sababu gani? 90% ya watu wanaofanya day trading, wengine wanaita speculators, huwa wana lose money. Sio kwamba wa make money. 90% wa day trading huwa wana lose money. Huo ndio ukweli. Wewe unafanya day trading ya hisa, wewe unafanya day trading ya currency, Uwe upo kwenye forex ndo huko una trade commodities, currency, sijui kote, 90% ya watu wanaofanya huwa wana lose money. Kama mimi uniamini, that's your problem. Endelea, nenda kaanze huko kwenye day trading, afu utakuja kuona ukweli wake. Na watu wengi sana wanaingia kwenye hata hizo kozi, wanauzwa pesa nyingi sana, wanaenda kuwa wanafanywa nini? Wana matamanio ya mbele, wana utafanya hivi, lakini wakiingia mwele kwenye kutrade ndio kule unakuja kuona 90% huwa wana lose money. Kwa hiyo sisi hatutaki kwenda huko, sisi tupo kwenye safe side, tupo kwenye kuinvest kwa long term strategy nitakazofundisha mimi ni long term. Kwa hiyo watu wengi mtakuwa mpo kwenye safe side. Kwa hiyo kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu sisi kazi yetu ni investing. Maana kuinvest inamaanisha wewe unaendelea na mambo yako muhimu. Pesa yako wewe inakufanyia kazi. Investment ni ile hali ya wewe unatumia pesa yako. Nimesema guys, hapa tutaweka, nitakuonyesheni kuna picha ya Minion nilielezea katika nani ya kwanza. Minions mnajua ni hawa hapo, kama mnaweza kuona kwenye hiyo slide hizo za kwenye hii presentation yetu. Hawa ni wale watu ambao ni wadogo, yani kama ni watendaji kazi wako. Wana hizo rangi ya njano na ma macho yao yamewekewa kama hivyo vidude. Ni watendaji kazi wako. Kwa hiyo wewe hautakiwi uwe kama mfanyakazi. Ukiwa day trader inamaanisha wewe ile unafanya kazi, haufanyi investment pale. Unachofanya kuanza kupredict sasa. Unakuwa kama una focus kuhusiana which is kuna baadhi ya watu inawapatia pesa nyingi sana, sio uongo, wanapiga hela nyingi sana. Ila wengi 90% wana lose pesa nyingi sana. Kwa hiyo tuwe makini kidogo. Kwa hiyo siwezi kufundisha huko. Haya. Kwa hiyo vitu gani ambavyo tunahitajika kuvijua na hivi visituchanganye? Kuna baadhi ya watu kwenye ulimwengu wa kuwekeza na kufanya biashara, watu wengi sana huwa wanawapotosha watu ambao wanahitaji kuanza kufanya investment au kufanya uwekezaji. Kwa nini wanawapotosha? Wanawapotosha kikubwa sana ni kwa sababu ya sababu kubwa ni hii nani? Unakuta wao wameshafanikiwa. Kwa hiyo wanasahau hata kule walikotoka. Sawa? Mtakuja kukutana nao mkishaingia. Sisi wengine tumeingia muda mrefu, kwa tunajua. Kwa utakuta kuna baadhi ya hivi vitu vitatu ambavyo mnatakiwa mjue. Kitu cha kwanza kuna commodities, kingine kuna paper, alafu kuna business. Sehemu hizi zote zinazalisha pesa. Nikisema commodities inamaanisha kuna vitu. Commodities ni vile vitu ambavyo watu wanaviuza. Mfano kuna gold, kuna silver, hizi shine metals, shine objective na nini. Kuna mazao kwa mfano ya biashara, labda avocado watu wanauza, sijui nini, machungwa na nini. Hizi ni commodities. Sawa? Kuna watu wengine wanazipromote sana na wanasema mimi na invest hela yangu huko. Alafu hapa kuna oil na kuna oils. Oil. Na invest kwenye makampuni ambayo yanachimba madini na mafuta na nini. Kuna wengine they don't, yani wanakuambia huku usiwekeze hata kidogo. Tukija kwenye paper, kuna watu paper hizi hawazitaki hata kidogo. Wanakuambia stock, sijui bond, sijui nini. Yes, ni investment na watu wanafanya, lakini wao hawazitaki. Tena mwingine wanakuambia hizo sio asset liability. Kwa hiyo msiingilie huko, mtakuja kupotea. Achana nao, yani muache watu, hawana maana yoyote kwa nyinyi. Tunachotakiwa kujua sisi ni kwamba tunatafuta zile sehemu za kufanya investment. Tumeshajua jinsi gani ya kuwekeza pesa yetu. Sasa humu ni uwekezaji tu. Sehemu nyingine ndio hiyo business. Kwa watu wengine wanafungua makampuni, wengine wanafungua online business. Ndio hiyo kuna real estate, kuna wengine wanafungua makampuni tofauti tofauti ya utalii, mahoteli na nini na nini. Sawa. Kwa katika vitu hivi vyote watu unaweza kufanya investment na ukapata pesa. Msiwasikilize hao watu wanasema, oh bwana, hii mimi si usifanye hivi. No, kuna kila sehemu na kuna strategy yake na unaweza jua kufanyaje. Na unaweza kuwekeza katika baadhi ya kila sehemu. Mtu mwingine anakuambia hisa sio nzuri, lakini anakuambia nimenunua share za kampuni fulani ya mafuta. Sasa unajiuliza, hisa sio nzuri, mbona umenunua share? Au umewezaje kupata umiliki wa ile kampuni bila kununua share? Kwa hiyo unaona mtu anaongea hivi afu baadaye anakuja anajichanganya. Tunachohitaji sisi ni kujua strategy gani ni nzuri ambayo inaweza kutuwezesha tunaweza tukafaulu kwa hivi vitu ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo lazima tujue. Kwa hiyo iko kitu nimesha. Haya, kingine nacho cha kujikumbusha na kuweka kichwani. Guys, twende mbele turudi nyuma. Tujue kabisa. Ya high risk ina high reward, lakini hiyo hiyo high risk inaweza ikakuangamiza. Kwa hiyo katika high risk muwe makini mkiwa mnawekeza huko. Mimi sehemu ninayofundisha na strategy ambazo tunazitumia ni zile za hatuhitaji investment iwe riski kihivyo, tunahitaji ile hali ya kawaida. Okay guys, kwa hiyo tunaendelea.
Tunaendelea. Kwa hiyo katika hali hii nzuri ambayo tunatakiwa tufanye na nini na nini na hivi vitu vyote, kitu cha kwanza kabisa inabidi tujue historia ya pesa. Imekuwaje pesa mpaka ikawa ipo? Kwa hiyo katika miaka ya nyuma huko Marekani na nchi zilizoendelea, miaka ya nyuma enzi hizo kabla ya kuwa hizi zimeendelea, kulikuwa na yani media of exchange, kitu ambacho kilikuwa kinatumika ukiachana na machumvi na nini na nini. Hapana, haturudi huko nyuma sana, tunarudi nyuma ya hii juzi. Watu walikuwa wanatumia dhahabu kubadilishana bidhaa. Yani dhahabu ndio ilikuwa media of exchange, yani kwamba unasababisha mtu akupe bidhaa, wewe unampa dhahabu. Sasa baada ya miaka mingi kupita, ikawa watu walikuwa hawa ambao wanazishika hizi dhahabu wakawa wanavamiwa, maanake ni wafanyabiashara wanavamiwa na majambazi, wanapokonywa zile dhahabu zao. Kwa kilichotokea, wakawa wameanzisha sehemu ambayo mtu unaweza kwenda kuhifadhi dhahabu yako. Ukienda kuhifadhi dhahabu pale unapewa risiti. Kwa hiyo risiti unayopewa ile ndio yani wewe unaichukua, inakuwa kama dhahabu yako. Ukienda sehemu nyingine unakuta kuna duka lingine la kama ile. Kwa hiyo unampa ile risiti, anakwambia bwana, hii risiti yangu hii kwa ajili ya dhahabu. Au unaweza kusema bwana, hii risiti yangu ina thamani ya dhahabu fulani, hebu nipe kitu fulani. Kwa hiyo unaenda kumbadilishia mtu wa dukani na dukani. Kwa hiyo baadaye baada ya matumizi ya hizi risiti yalivyokuwa mengi, ikawa dhahabu sasa zinawekwa sehemu salama na kunakuwa hakuna tatizo lolote ambalo linatokea. Kwa hiyo ikabidi mabadiliko yakaanza, ikabidi dhahabu ziwe zinahifadhiwa sehemu, watu wanaanza kutumia risiti. Kwa hiyo pesa kama pesa ni risiti. Ndio maana watu wengine utasikia huko wanakuambia pesa haina thamani yoyote. Imeambiwa tu kwamba hii pesa ina thamani ya kiasi hiki, basi na sisi tunaitumia. Lakini ilikuwa inatumika kama media of exchange kwa kubadilisha na dhahabu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama bondi yako au kuponi yako. Baada ya wewe kuchukua dhahabu unapewa ile. Okay guys? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo revolution ikabadilika, ndo tunaona mpaka saizi watu tunatumia nini? Tunatumia dhahabu. Na vile vile kulikuwa na dhahabu na pia na silver na baadhi ya metal zingine ambazo na ndio maana unaona mpaka saizi kwenye coin ambazo tunazitumia utakuta kuna madini ya silver au kuna copper au kuna nini. Yes, zamani ilikuwa pesa ilikuwa nini? Ni dhahabu. Okay, kitu kingine, kitu cha pili ambacho tunatakiwa tukijue sasa ni kuhusiana na asset and liability. Kikubwa sana hapo inabidi ujue definition simple sana ambayo alitoa Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Alisema kwamba asset ni kile kitu chochote ambacho kinakupatia wewe pesa, ambacho kinaingiza pesa mfukoni. Liability chochote kinachotoa pesa mfukoni. Sasa hapo unaweza kuzitofautisha vipi? Uwezo huu mkubwa wa kuzitofautisha ni sawa na mtu ambaye yule anaye, yani kwa mfano haya maswali yanakuwaga mengi sana. Mtu ambaye ana nini? Tunazungumzia mtu mwenye una gari. Je, gari ni asset au liability? Kwa option hizi zipo mbili. Gari inaweza ikawa asset na inaweza ikawa liability. Kwa hiyo unaitumia nyumbani kwa matumizi yako, maana yake inakutolea pesa mfukoni, ikiharibika unaweka mafuta, unaweka nini, hiyo ni liability. Lakini kama umeweka sehemu ambayo inafanya kazi, yeye inasafirisha watu au inakodishwa au inafanyaje, ile ni asset, inakuingizia pesa. Vile vile kwenye nyumba, kama nyumba umejenga kwa ajili ya kuishi wewe kama wewe, hiyo ni liability. Kwa nini? Kwa sababu inakutolea pesa. Ujifikirie tu mtu wote. Nahisi watu wengi sana saizi wanahangaika kujenga nyumba, au wengine wameshajenga. Jifikirie ni pesa ngapi ambayo umeitoa kwenye mfuko wako kwa ajili ya kujenga nyumba. Sawa? Na nyumba ikiwa imeharibika, si kuna maintenance na nini na nini. Kwa ile ni liability, inamaanisha hela imetoka mfukoni kwako. Na kingine watu ambao wengi huwa tunasema, msiseme kwamba tukishawaambia maneno haya basi msiende kujenga nyumba. Hapana. Unachotakiwa wewe kujua ni kwamba hii ipo hivi na hii ipo hivi. Kwa hiyo kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa tujenge hii column ya asset kuliko column ya liability, kwa sababu tulijitafutia sehemu tofauti tofauti za kujiingizia kipato na nini. Moja wapo ikiwa hii ni hii investing. Hizo ni asset ambazo zitatuletea nani kubwa sana katika maisha yetu. Kitu ambacho tunakuja kukifanya sasa, kuna kitabu cha Robert Kiyosaki kinaitwa Cash Flow Quadrant, ambao hapa tutakizungumzia baada ya kuangalia asset na liability kile ambacho cha Rich Dad Poor Dad. Hapa tunakuja kuangalia cash flow quadrant. Sasa hii hapa kitu kikubwa sana ambacho mara nyingi hata yeye akizungumza ni kwamba passion na purpose. Hapa inamaanisha nini? Sehemu nyingi na mara nyingi hata katika video zangu za YouTube channel huwa nawaambia watu, guys, msipende kusikiliza watu wa motivation speaker na kuambia kwamba eti unatakiwa ufanye kitu unachokipenda.
That's stupid man. Huo ni uongo na huo ni ujinga. Yaani ni ushauri wa kipumbavu na wa kijinga. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine wanapenda vitu vya ajabu. Yaani vitu ambavyo haviingizii pesa. Wewe unahitaji kuishi, unahitaji kula, unahitaji kufanya. Kwa hiyo inabidi utafanya kitu ambacho unakipenda lakini hakikuingizii pesa. Utaishi vipi sasa? Hivi mshai kuona hata kwenye movies za nje hata wapo unakuta kuna wale watu ambao wanapiga nani music kwenye ma station za reli za subway, au wamekaa sehemu, au anapiga chombo chake cha muziki lakini ana sehemu ya kuwekea pesa. Maana yake ana talent lakini hana hela. Mpaka apige ndo aongezee. Sasa kama unapiga huo muziki kuanzia asubuhi mpaka jioni afu hujapewa hela, unakulaje? Kwa lazima kwanza utafute sehemu ya kuingizia kipato, halafu unakuja kuidevelop your, yani unakuja kuiendeleza ile passion yako. Lazima ujifunze kwanza hata hiyo passion yako ambayo unataka kuidevelop. Lazima ujiwekee mkakati wa kuweza kujifunza na kuweza kumaster. Baadaye uweke mfumo wa kuweza kuingizia pesa kwenye ile passion. Kitu kikubwa kabisa ambacho tunatakiwa kufanya, inabidi tuangalie purpose, madhumuni yetu. Tunatakiwa tufike wapi? Sawa? Unataka muda mwingine kwenye haya mambo ya nani financial freedom lazima ufanye vitu ambavyo huvipendi. Sawa? Ni sawa sana. Watu wengine hawapendi hata kujua mambo ya hisa, watu wengine hawapendi kujua mambo ya kuwekeza, lakini inabidi ujue ili uweze kujua pesa yako unaiwekeza wapi ili uweze kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Haya. Sasa hii cash flow quadrant ina sehemu nne, mtaziona hapo kama hizo mnavyoziona hapo kwenye hiyo nani. Hii sehemu ya kwanza, ili hii sehemu limegawanyika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ina E kubwa, mkono wa kushoto, chumba cha juu, E kubwa. E kubwa. Hii inamaanisha ni hawa ni employee, wale watu waajiriwa ambao watu wengi ndo tupo hapa. Alafu kuna S kubwa ambayo hii ni self employed, maana yake hawa ni wale watu wamejiajiri wa machinga, unaweza kukuta kuna wale sana sana hapa wanazungumzia wale ma expert, yani unakuta maloya wana sehemu zao, wana firm zao, unakuta kuna watu wengine ni maengineer wana sehemu zao za kutengeneza labda nini na nini, kitu kama hiko. Alafu kuna wao ma business B kubwa, hiyo ni ina option ya business. Hawa ni business owner, yani wale watu ambao wanamiliki biashara za watu wakubwa. Alafu sehemu inayofuata ni investors. Investor ndo kitu ambacho tunajifunza leo hii kufanya investment. Kwa hiyo katika hii cash flow quadrant tunaona jinsi gani. Lakini sasa ukiangalia kwenye, ukikata katikati, upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kushoto hawa ni watu ambao mara nyingi katika maisha sio kwamba hawezi kutajirika, wanatajirika. Kuna watu ambao wanakuwa employed, mfano katika makampuni makubwa wanapata pesa nyingi na wanakuwa matajiri. Hata self employed kuna watu wana nani, wana sehemu zao, wana kama hao manani maloya wengine, kuna hawa ma psychiatrist wanachaji pesa nyingi na wewe wapo kwenye middle class na nini, wapo vizuri, lakini wengi wengi tupo katika hali ambayo bado hatujafikia ile. Kwa hiyo wengi hapa tuna struggle, na middle class wengi wapo hapa na watu maskini wengi ndo tupo hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni hizi ndo watu ambao tuseme watu wanaopenda passion. Passion, my passion ndo wanaangukia hapo. Lakini huku juu ndo inabidi huu mkono wa kulia, inabidi mkono wa kulia huku kwenye business na investors, sisi ndo inabidi lengo letu liwe huku. Kwa hiyo tufanye juhudi tutoke huku twende kwenye upande wa kulia ambao kuna business owners na investors. Haya, kwa kokote pale unaweza ukafanikiwa kwa katika hizo sehemu tatu, hizo sehemu nne, lakini sehemu moja ina sehemu upande wa kulia wao wanapata faida nyingi kuliko upande wa kushoto. Kwa hiyo tunaendelea. Sasa hapa hebu tuendelee kuichambua hii. Kwa kwenye employee ambaye yeye ni nani? Yeye mara nyingi hapa utakuta ni wale watu ambao ni kama watu ambao wengi ambao tunaangukia hapa, ambao watu tumeajiriwa labda kwenye makampuni mengine tofauti tofauti. Sawa? Kitu kikubwa ambacho tunatafuta ni nini? Hapa tunatafuta wanaita security, kwamba bwana nimeajiriwa na uhakika wa kila mwisho wa mwezi kuingiziwa mshahara. Sawa? Hapa ili uweze kufanikiwa na kuweza kuendelea mbele na maisha lazima wanaita corporate ladder. Corporate ladder. Lazima upande cheo, yani upande, na hii inachukua muda mrefu sana, miaka mingi sana mpaka upande ufikie huko. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Kikubwa hapa tunakuja kuona kwamba hawa watu wengi ambao wapo katika hii sehemu wanaangalia sana cheo, wanaangalia sana ile umoja ule wa jumuiya, sijui kwa hiyo kingine pension, bwana nikistaafu inakuaje? Ndio hivyo vitu tunavyoangalia. Ukija chini kwenye self employed, hawa ni wale watu ambao wamejiajiri. Kwa hiyo kibongobongo tunaweza tukawachukulia wamachinga, sijui nani, Kuna wale madaktari ambao wamefungua kliniki zao, maloya, mawakili, tunaweza kukuta wapiga rangi, sijui watengeneza nyumba, wa nini, hao wengi ndio wameangukia hapa. Sawa. Lakini kikubwa sana ambacho wao wana nani hapa, wao wanazungumza kuhusiana na hawa wengi huwa wanajali sana ile specialist yao. Yaani wengi hapo wanakuwa ma expert. Ma expert hapa Robert Kiyosaki alisema mama yake alikuwa anapenda yeye aangukie hapa kwamba bwana unabidi wewe uwe na kliniki yako. Yaani mama yake alikuwa ni nurse. Kwa hiyo akawa anamwambia wewe inabidi uwe doctor, ufungue kliniki yako, utafanikiwa, utakuwa milionea. Ni kweli, na watu wengi hapo wanafanikiwa kwa sababu ni ma expert kwenye hiyo sehemu. Mtu anakuwa daktari, anafanya operation labda wana plastic surgery nini, watu wanatoka sehemu tofauti tofauti duniani kwenda pale kwa ajili ya kumfuata yeye. Okay guys. Tukienda hapa mkono wa kulia, na hapo huwa mara nyingi huwa wanakuwa na vitu fulani. Mfano mtu anasema bwana, mimi nataka kazi ambayo itakoni, yani kwanza itanilipa vizuri, alafu mimi mwenyewe ndio niwe boss, I'm in charge, mimi ni boss, sitaki nijibu mtu wote na control everything. Tukija huku juu tena kwenye B ni business owner. Hawa mara nyingi wao huwa wanapenda freedom. Yani anaanzisha biashara kwa sababu anataka awe na uhuru. Japokuwa mwanzoni anapoanzisha ile biashara huwa anatumia sana muda mwingi kuuza, lakini anataka awe na uhuru na mara nyingi anaangalia faida, lakini huwa anatengeneza system ambayo itawaajiri watu wengine. Anachotafuta huyo, anasema anatafuta watu wenye uwezo mkubwa na wenye akili kunizidi mimi waweze kuniendeshea biashara yangu nisifeli. Tukirudi kwenye I, hawa ni my investor. Ndio sehemu ambayo sasa hizi sisi tupo tunajifunza tuingie hapa kwenye hii I. Kitu gani ambacho kipo hapo kwa kitu gani kipo ambacho hapa kipo kwa hawa ma investor? Mara nyingi hao hela yao, pesa yao ndio kila kitu. Wanaangalia sehemu gani yenye opportunity ambayo anaweza kuweka pesa, ile pesa yake ikamzalishia. Si ndio hivyo vitu ambavyo tunaviangalia muda mrefu, muda mwingi. Pesa yako itakuzalishia kiasi gani? Una shilingi ngapi wewe? Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kizuri kwa sababu ukijua jinsi ya kuichezesha pesa yako inakuwa ni kitu kizuri katika maisha. Kwa hiyo katika hivi vitu vyote unaweza kufanikiwa, lakini hebu tuangalie faida na hasara zake. Kwa hiyo kuna kitu kimoja tunaweza kukiangalia sasa hizi ambacho kinaitwa OPT na OPM. Tukisema OPT tunamaanisha ule uwezo wa kutumia muda wa mtu. Sawa? Na OPM tunatumia pesa ya mtu mwingine, yani muda wa mtu mwingine kufanya kazi yako. Upande wa kushoto wote, employee na self employed, wao lazima wawepo. Mtu mwenye kliniki yako lazima uwepo pale ili umsubirie nani mteja. Kama wewe ni lawyer lazima uwepo ofisini. Kama wewe ni mfanyakazi lazima uingie ofisini usign in, na ukichelewa bosi lazima akufokee. Sawa? Huwezi kutumia muda wa mtu wala kutumia pesa ya mtu. Wewe ndio unatafuta hivyo vitu. Lakini ukija huku huu upande wa kulia, business na investors. Business yeye ndo anachukua hivi vitu vyote. Sawa? Yaani OPM anaichukua na OPT anaichukua. Yaani muda wa mtu anauchukua, yani other people's time na other people's money anachukua, ana uwezo wa kutumia pesa ya mtu na ana uwezo wa kutumia. Kwa nini? Kwa sababu yeye anawaajiri watu, yeye ni mmiliki. Kwa mfano Bakhresa, yeye ana nani? Ana watu kibao ambao wanamfanyia kazi, anatumia muda wao, anawalipa, anatumia muda wao, hatumii muda wake kuzalisha. OPM anaenda anapewa pesa na mabenki, mabenki yanamkopesha, yakimkopesha yeye anaenda kufungua. Kama sasa hivi ameshafungua real estate huko Zanzibar inaitwa Fumba sijui. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani hivi vitu motherfucker. Sorry. Unaona jinsi gani hivi vitu jinsi vinavyoendelea na kuweza kutufanyisha katika vitu kama hivi hapa vinaweza kuendelea kwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tunaendelea katika vitu ambavyo tunaendelea navyo sasa. Hapa kuna kitu kimoja kizuri sana ambavyo inabidi tukiangalie. Unakuta kwa hawa sasa ma investor au investor kama investor, yeye katika hali kama ya kawaida kama hii, unakuta yeye anatumia sana sana OPT, other people's time, kwa sababu hela anayotumia ni yake yeye. Kwa baada ya hapo tunaangalia sasa, je, wanaita pros and cons. Yani pros and cons inamaanisha faida na hasara. Hebu tumwangalie employee. Employee ana faida gani na hasara gani? Yeye ana uhakika wa kipato, sawa? Uhakika wa kipato, anajua kila mwisho wa mwezi lazima ataingiziwa bima afya, security, anajua hawezi kufukuzwa kazi au kazi ni nzuri. Ana company, anakuwa na cooperation na watu wa kazini, anakuwa na marafiki na nini na nini. Hasara ni ipi anayoipata? Kwanza, anakuwa na kazi nyingi.
Kazi nyingi na kazi yake ni sometimes haiendani na kipato chake. Umeona? Anakuwa na kazi nyingi afu kipato kidogo. Mwingine muda mchache wa kuspend na mambo mengine na familia yake. Kingine high tax. Analipa kodi nyingi sana. Wewe ulize hata watu wote wanaofanya kazi hizo serikalini au wapi, wanalipa kodi kubwa sana kuliko mtu mwingine wote. Na lazima walipe kodi. Wakati huku wanani wakulima hata kodi hawalipi. Hebu tunakuja kwa self employed. Wao faida yao kubwa, they are own, yani wao ni mabosi. Wao si ndio wanamiliki hizi zile kampuni zao na zile sehemu zao. Wao ni mabosi, kwa haendi kujibu kwa mtu wowote ule. Umeona? Anafanya kazi anavyojisikia, ana uwezo wa kufanya hivyo vitu vingi. Kingine, hiyo ni faida yao, lakini hasara sasa, wanafanya kazi kubwa. Yaani kadiri kazi unavyozidi kufanya, unavyofanya kazi kubwa ndo pesa nyingi inaingia. Usipofanya kazi kubwa pesa haiingii. Kwa hiyo hawana muda. Kazi nyingi hawana muda. Na kingine wanaweza kufilisika muda wote. Kingine tax. Maana mtu anaweza kufilisika kile kisehemu chake akakifunga. Kingine tax kubwa, wanalipa kodi kubwa sana. Business owner sasa hawa wazee wa mabeberu tunawaita. Business owners faida yao kwanza wanatumia hela ya watu wengine, na kingine wanatumia muda wa mtu mwingine. Sawa. Wana freedom ya kutosha. Kodi wanaolipa ni chache kwa sababu wao wanawaajiri watu. Kwa hiyo kodi kubwa utashangaa wanapigwa wale wafanyakazi wao kuliko wao. Sawa. Okay. Hasara yao kwamba huwa mara nyingi huwa wanaweza kufilisika. Tunakumbuka kuna mzee mmoja yeye alikuwa ameanzisha kampuni fulani. Aliingiza kama milioni 600. Lakini at the end of the day ile milioni 600 yake yote ikafanya nini? Ikafa kwa sababu aliingiza. Kingine inabidi uwe na special skills, lazima ujiendeleze, uwe na nani ya kingine people management, watu wengi wanafanya hata kichwa kinauma muda mwingine kwa sababu una manage watu wengi. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja kwa investor. Investors sasa uzuri wao ni nini? Wanatumia sometimes wanatumia muda wa watu wengine, na muda mwingine wanaweza wakakopa wakaenda kuwekeza sehemu zingine. Kingine less tax, unajua, afu kingine passive income, hela inaingia bila kuifanyia kazi. Wewe unaendelea kufanya mambo yako mengine, hela yako umeweka kwenye hisa, kwenye UTT, kwenye bondi huko, ila inakuletea tu. Wewe ufanye kazi, mpunga unakuletea tu kila mwisho wa mwezi. Wao hasara yao mara nyingi huwa wanaweza wakapoteza kazi. Eti kupoteza kazi, unaweza ukafilisika. Sometimes unaweza kushangaa umeenda kufanya investment lakini ilikuwa ni bad investment. Kwa hiyo kitu kama hiko lazima huwa wanakiangalia, wanakizingatia sana. Haya. Kwa katika hivi vitu vyote ambavyo tunaviendeleza navyo, hapa tulikuwa tumeangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo sehemu ya nne ni nini? Tumetoka kwenye cash flow quadrant. Sehemu ya nne tunazungumzia ukiwa unataka kufanya investment na investments ambao na investment tuzungumzia uwekezaji. Uwekezaji ambao unauelekeza mimi na kufundisha mimi, lazima kwanza uwe na discipline. Kingine time. Yaani bila discipline, bila time, nothing. Time kwa nini? Maanake tunachukua muda mrefu, miezi 5, mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne. Discipline kwa nini? Lazima uwe na system ambayo imekaa hivi in place, ambayo nitaifundisha au mnaendelea kuifundisha, ambayo itakusaidia wewe eza kusave hela kila mwisho wa mwezi au kuangalia kitu gani kizuri ambacho unaweza kukiwekeza na kisikupatie hasara kubwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutajifunza hivyo vyote na vitu vingine vyote utaona tunaona. Aya, sasa hapa kuna vitu ambavyo watu wengi sana huwa wana nani. Kuna hii imetoka kwenye kitabu kile cha Unshakable cha Tony Robbins. Anasema kuna watu wengi sana wanaweza kuuliza kwa nini labda usave pesa au huwezi kusave na kuinvest. Wanakuambia bwana mimi sina hela. Umeona? Yaani I can't invest because I don't have money. Lakini kiuhalisia anasemaje? Anasema people think that they can't invest because they don't have money, when in reality they don't have money because they don't invest. Kwamba watu wanahisi kama hawana pesa kwa ndo hawawezi kuwekeza. Lakini uhalisia ni kwamba, yani uhalisia ni kwamba hawana hela kwa sababu hawawekezi. Kwa sababu ungekuwa unawekeza, kwa mfano kama tufikirie hiyo bondi, kila mwaka unapata labda milioni zako 2 au 3, inamaanisha uko na hela ambayo inaweza kufanyisha wewe na kuweza kutoa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako. Shida kubwa ni hiyo. Tunaendelea. Kitu kingine kikubwa ambacho tunatakiwa tu, kama nilivyosema introduction mwanzoni, ni kwamba lazima tufanye diversify au diversification. Maana ya diversification ni nini? Maana yake ni kwamba ile hela yetu ambayo tunaweza kuwekeza, tunaanza kuwekeza kidogo kidogo, lakini tukishaanza sasa kushaanza kukolea, lazima ufungue multiple account.
Kwamba unaweza kuwekeza kwenye hisa, utaenda kuwekeza kwenye hatifungani, unaweza kuwekeza UTT, sehemu zile tofauti tofauti. Yaani kwamba hata sehemu moja ikiumia, basi sehemu nyingine inafanyaje? Inakuinua. Hautakiwi uende kuwekeza labda hisa sehemu zote, unaweza kununua labda hisa za CRDB au za TBL zote. Sasa siku CRDB au TBL ikaanguka au ikafanya chochote kile nini inakuwaje hapo sasa? Umeona? Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachoangalia lazima tufanye hiyo. Hutakiwi uweke mayai yako yote kwenye mfuko mmoja. Don't put all your eggs in one basket. Kingine, why long term? Kwa nini mimi huwa na promote sana long term? Ngoja nikupe mfano mmoja. Mwezi Januari mwaka huu 2021, hii seminar tunaendesha mwaka 2021. Mwezi Januari mwaka huu Elon Musk. Sawa? Elon Musk alinunua Bitcoin zenye thamani ya USD 1.3 billion. Dola bilioni 1.3. Sawa? Kipindi kile Bitcoin ilikuwa ni dola 23,000, yeye ndo aliipandisha mpaka ikawa na dola 43,000. Karibia dola 20,000 nzima. Karibia milioni 40, yani ilipandisha kutoka milioni 43 mpaka milioni 86, 68. Sasa jifikirie hivi katika hali ya kawaida. Wewe unahisi leo hii Bitcoin imetoka kwenye hiyo bei mpaka leo hii Bitcoin inacheza kwenye 50,000 mpaka 60,000. Unahisi Elon Musk ameuza hisa zake, ameuza Bitcoin zake baada ya kupanda mpaka dola 50,000? Hali ya kawaida hajauza. Lakini watu wengine wote wameuza. Yaani sisi ambao tunapenda ile kuchungulia soko linafanyaje. Yeye amenunua, amekaa nazo, hana habari nazo, kaziweka tu. Zikishuka, zikipanda, yeye ameziweka, lakini anajua kabisa hisa hizi nani Bitcoin lazima zipande. Kwa hiyo siku zote mimi nita promote long, long, long term investment kwa sababu hata mabilionea wengi huwezi kumkuta bilionea anafanya day trading hata siku moja. Huwezi kumkuta bilionea yupo kwenye screen yake pale eti anatafuta acheze forex. Hauwezi kuona. Guys, ninaposema hivi simaanishi hizo sehemu ni mbaya kufanya day trading. No, unaweza ukafanya, lakini kumbuka kuinvest for long, long run. Kwa sababu uwezo wa day trading kupata hasara ni mkubwa. Mimi nafundisha long term investments kwa sababu inalipa yani. Kwa nini? Wewe jifikirie, kwa nini serikali inawalazimisha wafanyakazi wao wanakatwa hela iende kwenye mifuko ya jamii, NSSF na PSSSF? Why? Kwa nini nchi zingine zote duniani lazima watu wawekeze, waweke ile hela yao kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye zile mifuko ya jamii ili baadaye inawalipa? Kwa sababu wanajua, na wale watu wanawekeza miaka 30 zile pesa. Ndio maana mtu akistaafu anakuwa na pesa nyingi. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu wanajua long term investment inalipa. Lakini short term investment mtu anaweza kawa na milioni 20 hapa akaingiza kwenye hisa au akaingiza kwenye forex ikapigwa yote. That's the truth. Kama hutaki wewe kuendana na ukweli, that's not my problem. Okay, tuendelee. Long term investment kwanza ni passive income. Yaani wewe hauna haja kwanza kuweka kuangalia machati kwenye screen na nini. Uweka system yako in place, inafanya kazi, kila mwisho wa mwezi utanunua, kila baada ya muda fulani unawekeza kiasi fulani. That's it. Hauna haja kwanza kwenda kuangalia kama imepanda au imeshuka. Kingine, pressure inapungua. Pressure hii inapunguaje? Kwa sababu ya wale watu, hey, imepanda, hey, leo imeshuka, hey, bwana, hapana, una uhakika wa kupiga pesa kwa sababu long term investment siku zote lazima ikulipe. Hakuna porojo, hakuna longolongo, hamna chochote kile kibaya ambacho kitakacho kutokea. Lazima ikulipe long term investment. Haijawahi kumwangusha mtu hata siku moja. Kingine, unapunguza fees na tax kwa sababu kwa mfano watu ambao wana trade kwenye hisa, ukiwa una trade lazima uende kumlipa nani? Broker. Yule dalali ambaye anakuunganisha wewe na soko la hisa, kwa mfano labda Dar es Salaam, New York, London, what. Lazima broker pale awepo, lazima umlipe. Kingine, kadiri unavyouza ile income yako utakayoipata lazima ikatwe kodi. Kwa hiyo utakapouza tu ukipata faida tu, ile income lazima ikatwe kodi. Kwa hiyo kama unafanya hizo transaction nyingi, unauza hisa mara nyingi mara nyingi, hiyo kodi na hiyo hela utakayokatwa kutokana na faida yako itakuwa nyingi. Lakini kwa long term unapunguza ile nani hivi vitu hivi, sawa? Kodi utaipunguza na hata fee ya kumlipa broker inayo inapungua. Kwa hiyo guys, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nakisisitiza, why, kwa nini? Sababu kubwa ni moja tu. Sababu kubwa kuliko zote ni hii moja tu, 90% ya nani, ya short term au wanaita speculators au day trader huwa wanapoteza money. Kwa hiyo usitake kwenda huko ukapoteza. Kama unafanya that's fine, endelea nao, lakini kumbuka this is it.
Long term investment, mabilioni wote ndio wanafanya hivyo. Ukisikia hizo na hedge fund, watu wanaenda kuwekeza kule kwa sababu ya long term, sio kwa ajili ya short term. Haya, kwa hiyo katika hapa sasa tunakuja kujifunza kwenye hiki imetoka kwenye Tony Robbins, kitabu cha Unshakable. Tunaangalia baadhi ya vitu ambavyo vilitokea mule. Kitu cha kwanza anafundisha kuhusiana na nani, point ya kwanza inakuwa inaitwa ni wealth tax. Sawa? Wealth tax. Yaani hii ni ile hali ya hapa ilitokea kuna jamaa mmoja anaitwa Paul Theodore Johnson. Huyu nitamweka, mtaiona picha yake ni huyu hapa mzee, nimetoka kwenye New York Times ya miaka hiyo. Sasa huyu mzee yeye kuna mhamasishaji mmoja alikuja, mtu ambaye anajua mambo ya kufanya investment na nini, akamwambia I will make you a I will make you, yani alisema I will make you rich. I want to make you rich. Akasema unawezaje kunifanya hivi? Ndo akamwekea hii sasa wealth tax. Akasema kwamba unatakiwa ujiwekee 20%, lakini baada ya muda fulani utakuwa milionea. Yule Mr. Johnson au Mr. Jones au Paul alikataa kabisa, akasema iko kitu hakiwezekani. Yule jamaa akasema okay, haina shida. Basi tutaweka hivi, tutaweka 20% ya kila hela yako itakayoingia kwenye account, na vile vile kila bonus yako lazima uiwekee asilimia, kwamba ndio ile bonus lakini uwekee asilimia afu uende kufanya investment, yani uwekeze labda kwenye hisa fulani au uwekeze labda kwenye mutual fund au index fund, sawa? Kwa akakubaliana, kwa akamwekea hii kwa miaka 20. Huyu mzee alikuja kustaafu. Kwa kipindi kile alikuwa anasema oh, mimi siwezi kuweka hizo hela kwa sababu napata chini ya dola 14,000 kwa mwaka. Maana yake hii unazungumzia kama milioni 1.8 vile. Kwa wenzetu hii ni hela ndogo sana jamani. Kwa sisi tunaweza kuona nyingi, lakini kwa wenzetu ni ndogo sana. Lakini aliweka hii system, ilikuwa ni ngumu, inambana. Ile ilimlipa. Alistaafu akiwa na miaka 90. Alikuwa anafanya kazi UPS. Nimeweka hiyo article kuonyesha ukweli, sio kwamba na nani tu. Kwa hiyo huyu mzee alimestaafu na miaka 90, alikuwa na 70 million US dollars. Alikuwa na dola milioni 70. Alitoa dola milioni 35 38. Alienda kuipa kuna shule fulani hivi kwa ajili ya watoto wale ambao hawaoni vizuri na hivyo hivi. Lakini mpaka anastaafu akiwa na miaka 90, alistaafu huyu mzee alikuwa na 70 million dola. Bilioni karibia 100 labda na 70, karibia bilioni 150 huko na kuendelea mbele. Kwa akatoa kama bilioni 35 ndo akaenda kwa hapa huko. Bilioni 70 akaenda kwa hapa. Kwa hiyo umeona jinsi gani hiki kitu ukiweka system in place, baada ya muda fulani unapata. Na sio lazima uweke mpaka hiyo miaka 90, hapana. Unaweza kuweka labda miaka 10, baada ya miaka 10 ukaenda kuangalia mpunga wako upoje. Ule pale unaweza kuchukua ukaanza kutumia jinsi ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo hapo tunaelewana jamani. Kwa hiyo umeona jinsi, yani hii ni historia ya kweli kabisa ya huyu mzee huyu Paul Theodore Johnson. Alipiga hizi pesa nyingi sana kwa sababu alikuwa amewekeza kidogo kidogo. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa jamani ni kuanza mapema. Kama leo hii umeisikiliza hii, unaisikiliza na hapa unajifunza kwenye hizo nani hizo notes, tuseme notes sijui hizi presentation slides unazoziona, hebu jaribu kujiwekea wewe utaratibu, na vile vile uende kumfundisha hata mwanao aanze kuweka pesa mapema, aanze kuweka pesa kwenye UTT, aanze kuweka pesa kwenye hata hisa ananunua kidogo kidogo. Unamfundisha kitu kizuri sana sana sana. Huko mbeleni utakuja kuona jinsi gani inavyomlipa. Kingine tutakuja kuangalia hii power of compounding, yani ile compound interest inafanya kazi gani. Maana yake kuna jamaa mmoja alikuwa anasema, anaitwa Albert Einstein, mwana sayansi maarufu sana duniani ambaye ashawahi kuja kutokea, anasema mwana sayansi wa karne ya 21. Yeye alisema hii ndo eighth wonder of the world, yani ni ajabu la nane la dunia. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe kwa unaipigia mahesabu kadiri unavyopata ile ya interest yako au faida yako, alafu ukiacha ikae tena mwaka unaofuata inajiongeza, yani faida juu ya faida. Sawa. Kwa mfano kuna bondi na hivyo vitu vingine. Bondi ukipata faida ya bondi, kinachotokea ni kwamba ile faida yako ilivyo, sawa, faida yako ilivyo inapigiwa kwenye principal. Kwa mfano umeweka bondi ya milioni 70, sawa. Ukipigiwa faida kwa mfano kwa mwaka umepata milioni 3, mwaka unaokuja inapigwa kwenye faida ya milioni 7, sio faida, kwenye ile ile principal milioni 70, milioni 70, milioni 70 mpaka miaka yako itaisha. Lakini hii yenyewe ilivyo, si umeona kwa mfano kama hiyo umeweka labda hiyo ni milioni 70, faida yako labda milioni 7 au milioni 10, si ndio? Kinachotokea ile milioni 10 inajijumlisha kwenye milioni 70 inakuwa milioni 80. Mwaka unaokuja Faida yako inakuja kupigwa kwenye milioni 80. Sawa? Unakuja hivyo hivyo, yaani inazidi kuongezeka. Mwisho wa siku unajikuta una pesa nyingi sana wakati uliweka pesa kidogo. Kwa hiyo guys, hiyo ndo power of compounding inavyofanya kazi, na tutakuja kuizungumzia hapa tukiwa tunaongelea UTT, nitakuja kutoleeni hadi ile graph, tutaiona vizuri hapo jinsi gani inavyofanya kazi. Kingine kuhusiana na haya mambo ya financial crisis na nini hapa, tunajifunza kwamba Tony Robbins anazungumza jinsi yani financial crisis ambayo ilitokea mwaka 2008. Kikubwa sana jamani. Guys, tujifunze hiki kitu. Tujifunze hiki kitu. Fear and chicken little. Yani uoga, yani hamna kitu kibaya kama uoga. Kwa hiyo watu wengi hapa nazungumzia, kulikuwa na ile financial crisis ilivyotokea, watu wengi sana walikuwa wanachomoa hisa wanaenda kuziuza. Lakini kumbuka wao walinunua hisa zile kwa bei ya juu, wanavyoenda kuuza wanauza bei ya chini. Kwa hiyo kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anamiliki hedge fund fulani hivi, akawatumia wale wawekezaji wote, akamwambia stay the course. Yaani kwamba ndio ili anguko limetokea, lakini haliwezi kuwa la milele. Nyinyi mnaofanya investment hapa, mnafanya investment ya miaka mingi, miaka 10, miaka 20. Yes, tutapata hasara leo, lakini tuna uhakika 100% kwamba hiki kitu chetu sisi lazima kifanikiwe baada ya muda fulani. Kweli financial crisis ilipita. Kwa watu ambao walichukua zile pesa zao afu wakaja au wakatoa zile hisa zao wakaenda wakaziuza, kilichotokea nini? Walipata hasara. Wale ambao walikuwa wamestay kwenye market, compound interest inaendelea kufanya kazi, waliendelea kupiga hela mpaka leo hii. Waliotoa walipata hasara kwa sababu kwanza waliuza kwa bei ya chini. Kwa hiyo lazima ukiwa katika system kama hii ambayo ipo imekuwa put in place, lazima ufanikiwe. Na haya mambo mengine yanatakiwa hayakutishi. Kingine, you can time the market. Guys, hii tunazungumzia hao ma day trader au na ma speculator. Mara nyingi wao wana time the market. Anakuwa anapanda, angalia. Imepanda, imepanda, anakimbilia. Tu tukauze, tukauze. Ikishuka ndo anakimbilia kwenda huko. Imepanda hapa. Sasa ile sio strategy nzuri kwa sisi ambao tunawekeza kwa muda mrefu. Tunachotakiwa kufanya, hatutakiwi tuangalie hivyo kuhusiana na hizo vitu. Sisi tunawekeza kwa muda mrefu, yani hatuhitaji ku time the market. Umeona? Kwa muda mrefu siku zote wanao beat the market ni watu wachache sana. Wanaitwa special unicorn, kina Ray Dalio. Lakini wengine wote, hata Ray Dalio wenyewe mwaka jana, mwaka 2020 amepata hasara ya bilioni karibia 12 US dollar kwenye Bridgewater Associates. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kupoteza, kwa sababu umepoteza kwa sababu wao wanawekeza hisa zao nyingi kwenye haya makampuni labda ya airlines na nini na nini, industries, tourism industry, kitu kama hiko. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana, hautakiwi uwe na hayo mambo ya kwanza kuitime the market, unasubiria hey, imepanda unakimbilia, imeshuka, no. Tulia, weka system yako in place, nafanya kazi, tunajua tunataka labda dividend au tunataka nini, tuna uhakika baada ya mwaka lazima tupate faida yetu. Haya, hapa tuna hawa jamaa walikuwa wanazungumzia sasa kuhusiana na mambo ya index fund. Index fund hizi zinatolewa na, kwa mfano kama kwa Marekani wao wana ile Bogle, wanaitwa John C. Bogle. Mimi mara nyingi huwa namkoseaga jina lake, lakini anaitwa John C. Bogle. Yeye huyu ni mwanzilishi wa Vanguard Group. Hii ni mutual fund kubwa sana duniani ambayo yenyewe ndio inamiliki hizi S&P 500, makampuni 500 makubwa Marekani ambayo yanatoa hizi nani. Kwa hiyo kikubwa ambacho wao wanafanya kule huwa wanatoa yeye nani anasema wao inabidi uende kuwekeza kwenye hizi index fund. Wao wanatoa asilimia 9.8 tu ndani ya miaka karibia 30 iliyopita. Watu wengi wamepiga. Sasa guys, hebu jifikirie, wao wanatoa asilimia 9.8 wakati sisi tunayo mutual fund yetu ambayo ni UTT, UTT AMIS inatoa asilimia 12. That's crazy mzee. Yaani ukipata asilimia 12 kama Marekani, we mtu huyo anafurahi. Lakini sisi tunayo hii UTT inatoa asilimia 12, imeipiku hadi Vanguard. Index fund za Vanguard, lakini sisi hatuna time nayo. Guys, msio mna hofu. Nimezungumzia index fund mnaweza mkaogopa, nimezungumzia UTT mnaweza mkaogopa. Lakini index fund hizi ni tuseme mutual fund. Mutual fund ni ule uwekezaji wa pamoja. Yaani kwamba unaenda kuweka wewe, unaenda kununua, kuna vitu vinaitwa unit. Unit kwa Kiswahili ni vipande. Ukinunua kile kipande kipo kama hisa, lakini chenyewe kina utofauti. Hisa ni umiliki wa kampuni moja. Sawa? Lakini unit ni umiliki wa kampuni tofauti tofauti, kwa sababu yale hizi mutual fund huwa zinawekeza kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa tofauti wake ndio unakuwa hapa. Kwa hiyo ukiwa umemiliki Index fund, unit ya index fund au unit ya au kipande cha UTT, maana yake wewe umemiliki baadhi ya makampuni hata matano au 10. Unakuta hata kile kipande chako kimeenda hata kuwekezwa kwenye nani? Kuwekezwa kwenye bondi. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kidogo wameifanyia diversification. Na huku kwenye index fund, kwenye UTT, yani hauwezi kukosa faida. Tutakuja kuzungumzia sana sehemu ya kuwekeza kwenye UTT na mambo kama index fund ipo Marekani. Kwa hiyo kidogo watu wengine wanaweza kuwa hawana access na hiyo, lakini hii tunayo. Diversification point inayofuata, lakini tunajua kabisa hii tumeshaiongelea sana. Point nyingine kubwa anauliza, are you the owner or a consumer? Katika hii dunia sasa hizi kumekuwa na hili wimbi kubwa la watu kupenda hizi trend products. Kwa mfano, hebu chukulie kwa mfano kampuni ya Apple inavyotoa product yake inakuwaje? Watu wanavyoikimbilia, eh? Hata wewe naamini unapenda sana product za Apple, eh? Kwa sababu wana vitu fashionable vizuri, vinatamanisha, vitu vikali, eh? Lakini angalia, je, wewe ni consumer au wewe ni owner? Hebu jifikirie katika hali hiyo hapo hapo kabla hujaenda kuendelea. Maana ya consumer na owner maana yake ni nini sasa? Kwa kuna watu wengi sana, mtu product ya Apple ikitoka sokoni lazima ikimbilie kwenda kununua gadget mpya iliyotokea, lakini yeye sio owner. Kuwa na owner ni vipi? Wewe una own hisa za ile sehemu. Hebu tuchukulie kwa mfano, kuna hii picha kama mnaiona hapo vizuri, nimeitoa kwenye investing portal. Haya jamaa fulani wana nani yao Instagram. Angalia hapo kuna kuspend na kuinvest. Yaani hapa ndo anazungumzia wewe je owner au ni consumer. Oktoba mwaka 2023, Oktoba 23 mwaka 2001. Hapa ameonyesha jinsi ya Apple walivyotoa ile iPod yao, alafu Apple na stock zao. Kwa first generation ya iPod ilikuwa ni dola 399. Lakini kwenye hiyo dola 399 ulikuwa unapata share 1425 za Apple mwaka 2001. Angalia baada ya miaka 19 mbele sasa, Baada ya miaka 19 hiyo hiyo iPod inauzwa dola 171. Mwenye hisa share za Apple ambazo ni share 1425, share zake zina thamani ya 100,000. Hebu piga mahesabu hapo. Share zake zina thamani ya dola 174,434. 174,434. Hebu jifikirie hiyo, unajua ni pesa kiasi gani? Huyu jamaa naye. Unajua hiyo ni pesa kiasi gani? Hebu chukua hapo, izidishe tu, tuzidishe tu katika hali ndogo. Hebu izidishe dola 100,700, 174,434. Unazidisha labda na 2300. Hata tuzidishe hela nyingi. Ni sawa na milioni 400, milioni 401.2, milioni 401 198,200. Wakati ile iPod yenyewe ulionunua kipindi kile kwa dola 399 imekuwa ni shilingi ngapi? Umeona sasa tofauti hapo? 19 years later, mtu yule huyo, wani watu wawili, mmoja ambaye amenunua hiyo hisa za nani za Apple, mwingine amenunua kile kiapo chenyewe. Kwa hiyo ni sawa sana saizi unanunua simu labda sio ya milioni 2. Kwa nini uchukue milioni 2 ukaenda kuwekeza kwenye hisa zao? Umeona tofauti eh? Kwa mtu ana milioni 400 leo hii. Guys, this is crazy yani. Ukijua mambo ya uwekezaji unafurahi sana. Kwa hiyo hapa tumekuja kuona jinsi gani uzuri wa haya mambo ya uwekezaji na umeona vitu gani ni vizuri ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Inabidi uwe owner, not a consumer. Sio kila siku unanunua tu vitu. Own ile kitu, utakuja kuona uzuri sana wa haya mambo yanavyoendelea. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo hapa sasa tumetoka kwenye Tony Robbins tunaingia kwa Benjamin Graham kwenye Intelligent Investor. Vitu gani huyu mheshimiwa anavicheki? Kwa hiyo hapa mtakuja kuona kuna hii picha ambayo nimeiweka hapo, mnaweza kuiona vizuri. Tunaizungumzia na nataka nianze kuichambua sana sana vitu gani ambavyo vinavyozungumza. Lakini vitu vikubwa sana ambavyo tunavipata kwa huyu mheshimiwa ni vile vitu ambavyo watu wengi sana ambavyo tunavifanya. Na sisi kama saizi mimi ndo huwa navisisitiza tuweze kuvifanya. Kitu cha kwanza ni kipi sasa? Kitu cha kwanza kuliko vyote ni kwamba yeye anazungumzia kuhusiana na kufanya mambo ya analysis ya zile kampuni na nini, lakini kikubwa hao jamaa anazungumzia kwenye kuwekeza, ufanye uwekezaji ule mzuri. Nenda kuwekeza kwenye kampuni kubwa. Unajua kampuni kubwa mara nyingi huwa haitoi nani eh? Sawa? Na vile vile Ndio uangalie careful, yani jinsi ya ile kampuni ilivyo na nini na nini, lakini kikubwa zaidi, je, hii kampuni inakuwa au ina nini? Kwa tutajifunza kwenye kuwekeza kwenye hisa. Mimi na strategy mbili. Strategy ya kwanza, unanunua hisa zile za kampuni kubwa. Kwa mfano Tanzania lazima uwe na hisa za TBL na ununue hisa za TCC. Alafu angalia zile penny stock. Yes, tutajifunza zote. Penny stock maana yake nini? Penny stock wanasema ni hisa ambazo chini ya dola 10 au dola 5. Wengine sio dola 5 tu, chini hata dola 1. Sawa? Kwa dola 1 Kimarekani wenzetu ndio wanaita penny. Kwamba ile penny unaweza ukainunua kwa sababu hisa za wenzetu ni hela nyingi sana. Kwa hiyo lazima uje kuangalia huko. Kingine, kwa hizi hisa unaweza ukanunua ukaziona na ukazichukua afu ukaziweka. Ukashangaa kwa baada ya muda mrefu sana hizi hisa zikaja kuwa kubwa na zikakulipa kweli kweli. Tumetoka hiyo kuona mfano wa Apple, hisa zao zilikuwa zinavyouzwa na baada ya miaka 19 mbele watu walivyopiga mamilioni kwa ajili ya hizo hisa. Kingine diversify, yeye anazungumzia hivyo, don't put all your eggs in one basket, yes, extra yeah, dividend, extra profit. Hatuangalii jamani guys, mara nyingi sasa huyu jamaa hapa anazungumzia hiki kitu. Sisi katika kufanya investment hatuangalii hata siku moja wewe una hela kiasi gani. Sawa? Hatuangalii au hatuangalii tunapata pesa nyingi kiasi gani. Sisi tunaweka system in place ambayo haituwezi kutupa sisi nini? Maumivu. Usipende, yani wanasema usipende kabisa kukimbilia sehemu ambayo ile ambayo inatoa profit kubwa, kwa sababu profit kubwa maana yake ni high risk, high risk, high return. Yes, una risk kubwa na unapata kweli, lakini itakuumiza. Yani itakupa stress mpaka utachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu system ndio ilivyo. Sehemu yenye risk kubwa ndio unapata hela nyingi. Sasa sehemu yenye risk kubwa unapata hela nyingi, lakini vile vile inakuumiza wewe kama mwekezaji. Hautakiwi uwe katika hali kama hiyo, unatakiwa uwe katika hali nzuri ambayo itakufanya uweze kuendelea na hivi vitu bila kuwa na stress yoyote. Kingine, kuna mambo ya active trading. Lazima ukiwa unataka kwenda kufanya investment, lakini uangalie lazima sehemu gani ambayo ni nzuri na sehemu gani ambayo itakuwezesha ufanye. Always stick to your formula. Hapa anazungumzia kwamba lazima uweke katika formula yetu ambayo sisi ndio tunaizungumzia. Tutakuwa na formula ambayo mwisho wa mwezi lazima tuweke kiasi fulani. Never look for a crazy profit. Hautakiwi uangalie yani profit kubwa hivi na nini. No, sisi tunaenda tu. Sisi tunaangalia long term, tupo kwa ajili ma speculator. Kikubwa ni self discipline. Amezungumzia nani yule na intelligence investor anaizungumzia kuhusiana na self discipline. Tunajua sehemu yoyote bila kuwa na discipline haiendi. Kwa hiyo kikubwa sana tuangalie discipline. Discipline in time, vitu vyote tu. Kingine, weka kiwango maalum cha kuwekeza kila mwisho wa mwezi. Kwa guys, tunajua jinsi gani ambavyo tutajiweka. Haya mambo tulishazungumza hata kule mwanzoni kabisa kwenye semina sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kufanya uwekezaji, kwamba lazima tujiwekee katika yale malengo yetu kwamba hiki na hiki kitafanyika katika sehemu hii na hii. Okay guys, thank you very much. Najua tumeenjoy. Kwa wale watu wote ambao hawajapata baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji, haina shida, mtanicheki. Kama ukiwa na swali lolote, hii ndio sehemu ya tatu imeanza. Kwa hiyo utaisikiliza na utaenda. Baada ya hapo, katika sehemu zinazofuata sasa tutakuja kuangalia sehemu gani mabilionea ambao wanafanya saving. Baada ya hapo tutaingia sehemu ya nne. Sehemu ya nne huko tutaanza kujifunza sehemu kimoja baada ya kingine. Tuna invest. Kwanza tutaanza na jinsi ya kuinvest kwenye hisa. Tukitoka kwenye hisa tutakuja kwenye gold, baadaye tutakuja kwenye UTT, baadaye tutakuja kwenye bondi, baadaye tutakuja na sehemu zingine zingine, alafu baadaye tutakuja tutaangalia hao wale matapeli wetu wale, zile pyramid scheme na Ponzi scheme, alafu tutakuja kuangalia UTT versus bond, who wins kati ya bond na UTT, nani ana win. Thank you very much guys, na appreciate sana kwa vyote ambavyo tupo pamoja, najua mpaka muda huu wote. Kama kuna sehemu nimeteleza guys, naomba mnisamee, maana yake inawezekana wakati na record kuna sehemu hizo nini kuna.